Guys, Shiro wa OAKLAND ameweza kutoa message kali sana, akasema Kagema aliweza kutolewa sacrifice wakati walienda Mombasa. Na Mombasa huanga inatumika kama altar ya kutoana kafara. Hata tumekuwa tukisikia kutoka hata tukiwa wadogo that mtu alienda Tanzania akapitia Indian Ocean, huko kunaonekanga Masonic, huanga wanatumia jina Masonic ili kumaanisha devil worshippers. So hii message ya Shiro wa OAKLAND nitaweza kuitafsiri because ameweza kuongea na Kikuyu. And my guys, let us listen, nitawa explainia everything.
Cia makambuni ciana kĩ ciana kĩ kũu nĩkuo magongona mekagĩrwo ndamũkunye tarĩu kamwana ta karakuire kangĩakũranĩte ke karateng'era rĩngĩ kwana bia mathara nĩ kangĩahonokire. Arĩa arera rĩ othe nĩ morĩte ũrĩa angĩeciririe kwĩra othe nĩ kũu acio nĩ maikũrũkio Mombatha mathiĩte mebanyĩte marathiĩ advertisement cia makambuni ciana kĩ ciana kĩ kũu nĩkuo magongona mekagĩrwo. Ndamũkunyĩire ndahetwo information nĩ mũndũ ngĩmwĩra kwĩ andũ marathiĩ magakora na ng'ania na ng'ania na ng'ania no othe mekagĩra magongona maya Mombatha.
Pause. Shiro anaongea ni kama ako na speed, ni kama anaenda kuchukua mayai mahali ama kuchukua chai isimwagike jikoni. Anaongea ay, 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 ay. My guys, neugerobu. Sasa iko hivi because hapa ni very very important. Makampuni nyingi ambazo huanga zinakupatia kazi huanga wanakulipia vacation kwenda Mombasa, the first thing. Na kuna kuanga na time ambayo content creators karibu wote wanatumangwa Mombasa, sio ile December. Kuna hii time na mnasikianga August ikiambiwa ni muoria nyoni, sijui ni ile mwezi birds huanga zinakufa. Na pia unasikizanga sana wakisema August inakuanga so related na watu kukufa, especially watu famous, watu sio famous, watu ma accidents nyingi huanga zinafanyika hapa mwezi ya nane unasikizanga. So Shiro wa OAKLAND anasema hizi kampuni zinakuanga zimepanga kupeleka watu ili kuweza kupromote kampuni zao na maroho za uganga na maroho za watu ambao wamekufa huu mwezi wa August. Kuna kijana moja famous, sijui anaitangwa The Shamba Boy. Majuzi alilipiwa vacation ya kwenda Mombasa akakataa. Alisema hataki. Yeye anataka kununuliwa ng'ombe. Maybe alijua angeenda na hangerudi. Angetolewa kafara. Look at Kagema now. Watu wangu, kama unataka kwenda Mombasa jipeleke. Hii mambo ya kupelekwa Mombasa, mwambie akupeleke Masai Mara. Kwani lazima ashinde akupeleke Mombasa? Hebu tusikize hapa.
Magongona maya na mothe mambagia na mbũri. Rĩu ũkanjia kũrutagia andũ ũteharĩirie kwanjia gũkuo kwanyu nĩ gwanjia kũrĩra nĩ ũkuma ndũngiuma ũka tũkũbundithie ũkuma thakame ya Kristo ĩna hinya wa kũmũkũra kũu mweikirie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ kĩhonia kĩa ũrĩa mũngiuma kũu tondũ ithuĩ tũkomĩtire kwĩ Ngai igana kwa igana ona mũngĩthiĩ kũu ithuĩ mũtigaga matingĩhota kũnduta kũnjĩka ũndũ makĩgeretie kũnduta sadaka nĩngaregwo sadaka icio ciao kũregwo ndaregirwo o iria maneanaga. Yes, ngaregwo caitani ndangĩnyenda ngo ndĩ mũrũrũ niĩ ndĩ na thakame ya Kristo from head to toe. Ashindwe katika jina la Yesu. Tũgũtũra tũmainĩire thakame ya Jesu ĩna hinya nginya mathire othe. Ke menine tũrahoire atĩa hĩndĩ ĩngĩ andũ meninage matikanarute mũndũ wa na nja magathiaga arĩo ĩtiguo twahoire. Yes, ũrĩa kũruta mũndũ ene kana ũjoini kũndũ nĩgetha ũkaruta andũ ũgakua arĩ we.
Acha ni explain ka kitu hapa. Shiro wa OAKLAND amesema amejaribu kutolewa sacrifice na hawa wachungaji ambao huanga anapiga. Na tunawajua akina Mwai, akina Kigus, na wengine sitashinda nikiwataja. Amekuwa akipigana including Ruse Wago, Jiri Tataesi, hao wote amejaribu kuwapiga vita. Kuna video ambayo niliweza kufanyanga kitambo ambayo ilikuwa inaonyeshana that Tata Esi ashaitembea kwa waganga Eldoret. Ni video very very serious. Sijui kama mshaipatana na hiyo video. Ni information ambayo Shiro wa OAKLAND ashaikuja kupeana hapa. Venye Tata Esi alikuwa anaenda kwa waganga. Na niliwaambianga kuna cities tatu ambazo zinakuanga connected na maroho za ushetani. Ya kwanza inakuanga Nakuru, Eldoret na Mombasa.
Wanga zinapelekana, mtu anatokanga Nakuru unaenda Eldoret. Eldoret ikikushinda unasikia alienda Mombasa. Because kuna kuanga na altar zile tunaitanga tabernacles za ushetani. Na ndio Shiro wa Oakland hapa anakuja kuelezea venye ashawahi jaribu kutolewa sacrifice lakini ikakataa because yeye anaombanga Mungu sana. Let us listen.
Onawe no mũthĩ no nguga na thiĩ na mbere. Ngai ndakanareke atĩ andũ matuĩke matonyire marutage andũ a na nja. Onokorwo nĩ pastor wanyu, hoya ndakanakũrute arute ciana ciake na andũ ao. Reke mathiĩ meika kwao. Tondũ nĩwe ũra benefit na mbeca cia andũ acio. Ũrĩa ũkũnjoinĩte nĩgetha akaruta andũ agakua rĩ. Ũrĩa nake ũtũire eciria kũruta ũngĩ akaruta o wao. Ngai agacenjania akamacoka. Ihoya rĩu nĩ twĩrĩgĩte kũhoya na mweri ti mũthiru. Rĩa kuga meninage. Nĩkĩo maũndũ ũcio ndũrathĩnia. Tondũ ti wa na nja wathiĩ. Wamalizane wenyewe kwa wenyewe. Nĩ mũikare mũkĩhoyagĩra andũ mararuta nginya arata. Hĩ nĩgetha fame ĩtũre. Fame peke yake. Andũ mena thithi mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Andũ mena guoya. Ũndũ ũyũ ũkĩte na riti nene mũno Kenya na tondũ andũ marona economy nĩ njũru rĩ. Werwo nĩ tũthiĩ na haha ũteithĩke ũrĩa ũgũtonga ũgetĩkĩra. Tonya ũtonge. Useless.
Ni mbaya that watu kaa wanatoana mabeshte. What about familia? Kutoana kafara. Yani imekuwa the norm of the day. Watu wameingililia uchawi in this particular whole situation. Ni mbaya. Sikiza.
Ũrĩa ũgũtonga ũgetĩkĩra. Tonya ũtonge. Useless. Thikũ cia mbere ndũngĩtio kĩndũ. Koguo ũreĩra mũguo kũrĩkoragwo. Mũthina tũgũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai magerie kũruta mũndũ ona nja makanina na wenyewe kwa wenyewe menine na macoke marogane maninane o acio manjoinire othe moragane maninane. Ndamũririe kĩũria kĩmwe mũtirĩ mwanjokeria. Indo ta mũcere rĩ umaga kiro umaga mbeca cigana kana mũtu? Nĩgetha ũtuĩke mũtu no ũgathagĩrĩrio nĩ andũ all the celebrities of Kenya, ũgacoka mũtu ũcio mũndũ ũrarĩhwo mirioni agathĩrĩrio mũtu wa 100. Does it make sense? Nĩ mũrĩ mweyũria biacara ingĩ ihũragwo atĩa?
Mnajua ni kampuni gani hiyo inatajwa? Hata huanga inanishangaza hata mi. By the way, sijui unga inatokanga aje, lakini mchele najua inatokanga 170, ile mchele poa. 170 per kg. Kasikosei. Sukari ni 160. Unga sijui. The funny thing, unga sijui. Hey! Ni kaa ni funny, lakini sio funny. But hii unga inalipa influencers mamilioni kuadvertise kila mahali. Alafu unajua kitu moja funny, na nitawaambia hapa, sitawaficha. Unaona brother ya Karangu ule mkubwa alikuwa anafanya kazi kwa hiyo kampuni ya unga, hata ndio sasa imenifungua macho, na alikufa na hiyo lori ya hiyo kampuni, damu yake ikamwagika, akakanyangwa watu wakiiba unga, kapelekwa ICU for some months, akakaa huko akakaa huko, alikaa for almost a year hospitali in and out, but hatimaye akakuja akafariki. Sio funny na sio coincidence. Unakufa kwa kampuni ambayo brother yako anafanya kazi. Hiyo kampuni huanga inapeana unga sana, inapeananga unga kupeana kupeana kupeana. Kwani faida yao huanga wanamake ya pesa ngapi? Faida yao hiyo, faida hiyo kubwa, imagine. Na wanalipa influencers millions of money, wanafanya road shows, wana advertise kwa maredio na kwa nini zote. Kwani hii kampuni huanga ina make pesa ngapi? Hii kaa si kafara watu wanatoanga. Na sijai kula unga hiyo kampuni na sitawahi. Wanaendaira ngoro. Tuipigie nduru. Hapana, ipigiwe na CEO achapwe, CEO awekelewe, awekelewe. My guys, sijai fikiria hivyo.
Kampuni iko na mamilioni ya pesa. Kuna mtu ataniambia ni wivu. Hapana, mi ni mwanabiashara. Kuna hesabu hata mi naweza fanya hivi nione haingiani. Kuna hesabu mahali hata mi nafanya naona hapa haingiani. 1 plus 1 equals 2, but hii 1 plus 1 ya kwao inakuja 7 aje? Kuna kafara inatoleango mtu wangu. That is the thing.
Irahũrwo nĩ ao. Mũgeka mathabu mamwe mũkona maũndũ maingĩ mũno mũtarona. Doesn't make any sense. Nginya atĩ ngakũrĩhĩra ndege ta helicopter ĩtagwo atĩa, private jet, ũkagathĩrĩrie mũtu wa igana kana ũkagathĩrĩrie kĩndũ ta thimũ. Thimũ na nĩ njegega. Maũndũ mangĩ njiguaga matimĩkaga sense. Na ndacoka ndeka mathabu andũ arĩa maragathĩrĩrio othe na othe nĩ arĩhe ngiri magana matano matano kana 500 kana igana igana ĩ itingĩcokia.
Simu ina making sense because simu hapa Kenya zinakuanga overpriced. Simu ya 30,000 nje ya nchi tunauziangwa ngiri 150. Wanakuja wote wanatuambia ni tax, ni tax, ni tax. Hata ikipigwa tax wacha ikuje ngiri 60 alafu make faida ya 10,000 uuze ngiri 70. But hii ya kutuuzianga simu ngiri 150, zingine mnautuuzia ngiri 250 na ni simu nje ya nchi unanunua na 50,000, 30,000. Haijawahi nimekia sense tafadhali. Simu mi nasema watu wote wanauzanga simu hii Kenya wote wanakuwa wezi. Nimeishi, nimeishi, nimeishi. Wakisema oh tax, oh tax, oh tax. But ya unga ambayo SHIRO WA OAKLAND ana expose hapa, anasema wana book yangu hadi ndege ipeleke unga Qatar, ipeleke sijui wapi, na bado wana make faida. Mimi sio mjinga. Ndire mukegu.
Baida ya kĩũndũ gĩkĩ kwĩna mbeca ironeka na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ njega ĩrĩa tũtoĩ maracenjania nakĩ, no nĩgetha maikare relevant atĩ me wĩra nĩgetha mũtikana ndauti mbeca ciao magakorwo mena maũndũ mareka ũrĩa kũninwo mũno megũthira mũno bamĩrĩ-inĩ ciao. Kwanyu kwa kwĩna mũndũ wa mũthemba ũcio ũhingithia mũno na wĩre Ngai angĩgeciria gũtũruta agakua rĩwe, angĩgeciria gũtũruta agakua rĩwe, angĩgeciria gũtũruta agakua rĩwe. Kwanyu gwakwa kwĩna mũndũ joinĩte iũndũ ici nĩ ũndũ wa fame, tondũ aini arĩa marĩ kuo manjĩrĩirio nĩ gospel musician na matũhenagia nĩ ministry tondũ nĩ industry, nĩ kambuni cia mbia. Three quarter of them nĩ a kĩama, na mũkoragwo mũĩ nĩ a kĩama, ti kũigĩrwo maigagĩrĩrwo nĩ a kũu. Aini a ndaci nĩ anini mũno gũkĩra a gospel. Arĩa manyitithanĩtie na Bible nĩ aingĩ. Kanitha ciothe Kenya, almost all of them, three quarter tũkanitha tũtũ tũmenaga twa maciringi tũhothagwo ciringi 50, no twĩna Ngai. Aya ũngĩ othe nĩ ũndũ wa gwetha fame ahenirio nĩ tũthiĩ na haha agĩtonyio kũndũ atangĩhota kwĩruta rĩu arutaga cirika arĩnyuaga thakame na njagi. Ta message ĩngĩ ngũikĩire ndaiga ĩyo ndikũrekia nyambe ndũmĩrwo mbica. Arĩa mwĩna information nĩ njĩtĩkĩrĩte mũndũmĩre nĩgetha ngamĩrekia, no ndĩranyita information no ndĩrenda evidence. Koguo njikarĩte o ngĩũnganagia information nĩgetha ndĩmĩtue documentary mũthenya ũmwe ndĩmete ngui nayo kabisa.
Ũhoro ũyũ nĩ.
By the way, nikuulize hii mambo ya hizi kanisa za murugarugo kukunywanga sijui wine pale mbele inakuanga wine ama ni damu zima, my guys? Nishaiongelea venye hizo wines huanga zinachanganywa na maji ya kuosha maiti pale kwenye mochari ili muendelee kutoa pesa kwa hizo kanisa. Unasikianga mtu ako anasikia tu kwenda kwa church. Tumeenda kusafisha kanisa, tumeenda sisi ni wa mama wa Girodi, tumeenda kuosha sijui viti. Wewe ni wewe unajitolea kuliko wale wengine. Wewe unajitolea kuliko wale wengine na hujawahi jua ni kwa nini. Hujawahi. Hata saa hii bado unashangaa huyu anaongelea nini? Mbona huyu anatudharau? Mbona huyu anatudharau? Akona musene anatudharau. Ha. Hey.
Nobody will ever convince me about.
Ni mbaya. Ni mbaya. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Tuonane in the next episode. Mambo ni mengi.